Mimi nitatoa neno la ufunguzi kulingana na ratiba yetu, imeandikwa kauli ya VC. Sasa maneno yangu si mengi, lakini kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kubwa na neema zake ndogo ndogo ambazo zimetuwezesha sisi kufanya kila tuliloweza kulifanya. Sasa leo tunakutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Kitabu kizuri sana ambacho kimeandikwa na ndugu yetu hapa Mohamed Said, na tuliambiwa sisi tufanye kazi hii ya kuzindua hapa Morogoro, na ni jambo ambalo kwa kweli sisi tulilifurahia sana, tukasema ndivyo tunataka tufanye jambo hili hapa Morogoro. Kwa nini tufanye Morogoro? Kwa sababu hapa ndipo panapostahili kufanya jambo la namna hii. Kuna sababu mbili. Kwanza ni kutuzindua sisi watu wa hapa kuhusu jukumu letu hili kubwa la kufukua na kuweka sahihi historia ya Uislamu na historia ya Waislamu katika nchi hii, jambo ambalo kwa kweli muda mrefu hatujalifanya au hatujalifanya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa ya historia haikuandikwa na sisi, na ile iliyoandikwa haitusemi sisi vizuri. Kwa hiyo kuna kazi mbili kubwa, kazi ya kuandika, lakini vile vile kazi ya kukritiki historia ambayo imeandikwa. Hizi mbili zote ni kazi za chuo kikuu. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa Department of History na department zingine zote, English, whatever, kama kuna chochote unaweza kufanya katika mambo haya ni lazima tuanze kukifanya. Kwa hiyo hii shughuli ya leo, jambo la kwanza wanatusaidia ni kutuzindua sisi tufanye kazi yetu ambayo tumesema ni kazi yetu wenyewe, tuifanye sawa sawa, ya kuandika na kukritiki history ya Tanzania, Waislamu na Uislamu katika nchi hii. Na history ni kubwa sana. Lakini vile vile jambo la pili ambalo tunaweza kujivunia ni kwamba sisi tumepewa heshima kubwa sana katika chuo hiki, kwamba tunazindua kitabu cha mwandishi maarufu hapa Morogoro. Hili ni nukta ya pili. Kwa hiyo nukta ya tatu ni kumshukuru mwandishi ndugu yetu Mohamed Said, lakini vile vile kutambua mchango wake. Na mchango wake ule mchango mkubwa sana. Ana kitabu hiki, lakini pia ana vitabu vingine, na vitabu vyake vyote ambao nimeviona mimi na kuvisoma vyote vinaelezea Uislamu na Waislamu katika nchi hii na mchango wao vile vile. Lakini mimi vile vile nilikuwa nafikiri kwamba tukiweza tumuombe aje tena Morogoro kwa ajili ya kitu kama workshop hivi, hasa kwa ajili ya academics wetu wa history na mambo ya Kiingereza, kutoa experience yake ya namna gani ku approach watu, sources ni zipi na uandishi wa vitabu. Kwa haya mambo matatu nilikuwa nafikiri ni mambo muhimu sana. Sasa katika uzinduzi wa vitabu kuna mambo matatu ya kawaida. Kwanza, unaweza kuchukua excerpts kwa kwenye kitabu chenyewe. Pili, unaweza kurun workshop. Lakini tatu, unaweza kutoa story. Sasa mimi nimeamua hili la tatu la kutoa story. Sasa story yangu mimi ni mwaka 81. Mwaka 81 mimi nilikuwa Shinyanga Commercial High School form 5. Na mimi nilikuwa na ndugu zangu wengine wanne, mmoja akiitwa Asante Hamadi. Asante Hamadi ni mtu wa, kuna mtu anaijua Tanga, ukitoka Mwakidila pale kama unakwenda Tongoni kushoto kuna barabara kwaitwaje kule? Machui. Asante Hamadi mtu wa Machui. Tulikuwa na kijana mwingine anaitwa Hassan Ali. Hassan Ali kwa Mwakidila. Tulikuwa na bwana mwingine anaitwa Mohamed Msuri. Mohamed Msuri mtu wa Kondoa na mimi mwenyewe. Sasa sisi watano tukishia chumba hiki, tumefika form 5 tu pale, tukawa kwenye assembly hall. Ile assembly ikawa majina yanatajwa. Sasa jina moja kwa kweli limekaa kichwani mpaka leo. Kuna dada mmoja anaitwa Zainab Malia. Zainab Malia.
Sasa katika makuzi yangu yote sikuwahi kuona kitu cha namna hii, mtu mwenye jina la pili la Kichaga, la kwanza la Kiislamu. Kwa kweli kule kwetu ilikuwa hajawahi kutokea jambo hilo, mtu anaitwa Zainab Malia, na alikuwa akijua kabisa dini yake vizuri kabisa, na huyu mpaka leo ni afisa wa ubalozi Egypt. Nimeshawahi kukutana naye 2006, lakini kila nikimwona nakumbuka lile jambo. Imekuwaje Uchagani kuna Waislamu wanaojua dini yao namna hii? Sasa nimepata jibu katika kitabu hiki cha ndugu yetu, juhudi waliofanya hawa wazee wa zamani kuhakikisha kwamba Uislamu umeenezwa katika maeneo yale ya Machame, na yeye akitoka Machame huyu dada. Kwa hiyo hiyo ndio story yangu ya namna ambayo tunaweza kurelate kitabu hiki na juhudi za Waislamu wa zamani katika kuleta Uislamu katika nchi hii. Si Machame tu, na sasa hivi unaona kila mahali. Hata chuo hiki kwa Waislamu chungu nzima Wachaga, na tumewajua wengi, lakini enzi hizo walikuwa wachache sana kuwajua. Sasa kitabu hiki ni kwa ajili ya nani? Kitabu chetu hiki kwa tafsiri yangu kuna watumiaji watatu. Kwanza ni wanataaluma, yani academics. Hapa tunaweza kutaja wanahistoria, tunaweza kutaja watu wa politics na watu wa religious studies. Haya makundi matatu ni makundi ambayo kitabu hiki kwao ni muhimu sana kukisoma, lakini vile vile kukitumia kitabu hiki. Jambo jingine ambalo nahisi inabidi tukifanye hapa Morogoro ni kukifanya kitabu hiki kiwe kitabu ambacho kinaweza kwenda kwa watu wengi zaidi. Maana yake kutafsiri kitabu hiki kutoka katika lugha ya Kiswahili kukiweka katika lugha ya Kiingereza ili tuweze kukimarket kama kitabu cha Kiingereza, ili wazungu nao wakisoma, Wajerumani wasome na watu wengine wasome. Kwa sababu ni kweli kwamba hawa Wajerumani wameandika historia katika mrengo wao wao, na kwa namna hiyo hawakuweka sawa sawa mambo mengi vile vile. Kwa hilo kundi la kwanza la academics. Kundi la pili muhimu ni wananchi wa kawaida. Sasa mimi nilifikiri kwamba leo hapa tutakuwa na watu wa Machame wengi, lakini siwaoni hapa. Labda wapo, lakini kwa kweli siwaoni, kwa sababu hii historia kwa sehemu kubwa inazungumzia historia ya Machame na Waislamu wa Machame. Kwa hiyo nilifikiri kwamba watu wa Machame watasema ni vizuri tuje tusikize kitabu hiki kinasema nini, lakini vile vile imetajwa katika kitabu hiki Hai, Kibosho na Old Moshi, maeneo muhimu sana kule Moshi. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla ni muhimu sana kusoma kitabu hiki na kukijua kitabu hiki. Lakini si wao tu, hata sisi wananchi wa kawaida, hata watu wa Morogoro ni muhimu sana kuona kitabu hiki na kukisoma vile vile. Haya makundi mawili makundi muhimu sana. Lakini kundi la tatu na la mwisho ambalo nafikiri ni muhimu wakasoma kitabu hiki kama watataka ni viongozi, yani wanasiasa na watu ambao katika nafasi za taifa. Sasa nina hakika kwamba wanasiasa wa Moshi tukiwaambia kuna kitabu hiki watakisoma, lakini vile vile hata viongozi wetu, RAS, wakuu wa wilaya, makatibu kata, makatibu wa wilaya wale, makatibu kata, tukiwapa vitabu hivi lazima waweze kusoma na kujua mchango wa Waislamu enzi hizo ulikuwa namna gani. Lakini mimi nafikiri kuna nukta kama tano hivi katika kitabu hii. Nukta ya kwanza ni fitna. Fitna ilikuwepo wakati ule na fitna ipo mpaka sasa hivi. Ni katika namna ambazo zinatumiwa kuzuia kupenyeza kwa Waislamu katika jamii, fitna. Lakini jambo la pili ni brute force, nguvu tu, na nguvu imetumiwa katika kitabu hiki, utaiona kama ukisoma, lakini vile vile nguvu inatumiwa sasa hivi vile vile. Utaona pia katika kitabu hiki ushawishi, yani persuasion. Kuna wakati ulikuwa unafikiri mtu angefanya fujo, lakini hafanyi fujo, amekubali mambo, akazungumza akazungumza kwa miaka 10 mpaka jambo likatokea. Kwa hiyo persuasion ni katika skills ambazo ni muhimu sana kwa Waislamu vile vile, na utaiona skills hii katika kitabu hiki. Na mwisho kabisa nilichokiona mimi ni strategy. Yani kuna Mzee Ibrahim amefanya sana strategizing. Yani ili kulipata jambo vizuri anaanzia sehemu tofauti kabisa, lakini mpaka mwisho analipata. Akitafuta walimu, akianza kwenda Mombasa mpaka akaja Dar es Salaam, akapata walimu mpaka Unguja, na walipokuja pale mpaka wakawaozesha watu pale. Sasa mwalimu ukishakuwa una mke na watoto katika eneo lile, we pale ni kwako. Kwa hiyo unakuwa mwalimu wa kudumu, ingawa yule bwana aliondoka baadaye. Lakini kaondoka Machame akaenda Old Moshi, sivyo shehe? Aondoka Machame akaenda Old Moshi, si mbali, ni hapo hapo tu.
Kwa hiyo haya mambo manne mambo muhimu sana ambayo tunajifunza katika kitabu hiki. Sasa mwisho nini? Mwisho wangu kwanza ni kukaribisha kitabu hiki kwa sababu ni kitabu kizuri sana. Mimi nimekisoma, tuseme nimetumia siku 3, lakini sio full days. Yaani nimepata kama masaa 4 nikasoma, nilikwenda safari hapa katikati nikakimalizia huko huko. Kwa hiyo hardly one full day kitabu kimekwisha. Kwa hiyo tukisome kitabu hiki, na ni kitabu ambacho mimi nafikiri tunakihitaji, si hiki tu, tunahitaji vitabu vingine vizuri kama hivi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wa Morogoro Muslim University tuna dhima kubwa ya kuandika vitabu kuelezea historia ya Waislamu na historia ya Uislamu katika nchi hii. Na historia ni kubwa sana, lakini mwisho kabisa tuna sababu, kuna kila sababu ya kukinunua, na kuna nakala hapa nafikiri hazifiki 50. 50, nakala 50. Nakala 50 nafikiri tatu tutazipeleka bookshop, tutapeleka library, zitabaki 47. Kwa hiyo watu 47 wakitaka jioni hii ya leo wanaweza kuchukua kitabu hii wakaanza kusoma usiku huu huu wa leo. Bei yake naambiwa ni shilingi 10,000. Mimi nina kitabu na discount price ya kitabu changu cha accounting ni 30,000 shillings, 30,000. Kwa nilipoambiwa kitabu kinauzwa shilingi 10,000 nikasema kitabu bei nzuri sana hii bwana. Kwa kila mmoja wetu anayeweza asitoke hapa mpaka awe na kitabu hiki. Na hii alhamdulillah ndio nukta yangu ya mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wasaa na nafasi ya kushiriki katika tukio hili ya uzinduzi wa kitabu. Kitabu ni cha historia na sisi ni wana historia, lakini nipende kutambua mchango na wa hotuba ya Sheikh Bilali leo msikitini. Nadhani alikuwa anafanya utangulizi wa kile ambacho kinafanyika hapa leo na kuwakumbusha vijana kuhusu umuhimu wa historia. Na pia napenda kutoa shukrani kwa brother Sheikh Mohamed Said kwa kutupa heshima hii adhim sisi watu wa MUM ya kuja kufanya uzinduzi wa kitabu chake hiki hapa chuoni kwetu. Kwa kweli umetuheshimisha sana. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa Profesa Njozi kwa kunipendekeza mimi kufanya kazi hii ya tahkiki ya kitabu cha mtu ambaye ni nguli kwenye uandishi wa historia ya Tanganyika na Tanzania kwa ujumla. Ni sahihi nikisema kuwa Brother Mohamed Said amekuwa kivutio kwetu, hasa sisi wanahistoria wachanga tunaochipukia kwenye taaluma. Nilipopewa kazi hii ya kufanya tahkiki, nilipokea kazi hii haraka haraka sana bila kujua mzigo niliobeba. Lakini kadri siku zilivyokwenda nikaelewa ugumu wa kazi hii, yaani mwanafunzi anafanya tahkiki ya kitabu alichoandika mwalimu wake. Kiukweli najihisi niko intimidated, lakini jana nilifikiria nikasema kwamba Sheikh Mohamed Said amekuwa ameandika sana kuhusu mchango ya Waislamu katika kuijenga Tanzania na Tanganyika. Nafikiri ni wazi sasa na ni kipindi ambacho sisi wanahistoria kuandika kuhusu yeye mchango wake. Inshallah, sisi kama idara tulijadili jana na kusema kwamba tunabidi tuandike at least kama article, the contribution of Mohamed Said in the reconstruction of the past, the case of Tanganyika. Inshallah.
Tutaandika. Wengi tunamfahamu Sheikh Mohamed Said kwa kazi zake nyingi kuhusu historia ya watu waliobaguliwa na kuachwa nyuma katika nchi yetu kuanzia utawala wa mkoloni Mwingereza na hata baada ya uhuru. Waislamu ambao ndio kundi la watu wengi wanaoendelea kubaguliwa kwa miaka na mikaka. Mbaya zaidi, historia ambayo ndio urithi, yaani turath ya kundi hili la Waislamu imepuuzwa na kutupwa kwenye jaba la takataka la historia. Kila aliandika historia ya Tanganyika na harakati za kugombania uhuru, basi alimtaja Nyerere pekee. Na Nyerere alitajwa kama shujaa, huku wakisahauliwa watu waliokuwa nyuma ya Nyerere au mbele ya Nyerere, waliomwezesha kifikra, mawazo na hata dhana na vifaa katika harakati zake. Wale Waislamu waliokuwa nyuma au mbele ya Mwalimu Nyerere hawatajwi kabisa katika historia na michango yao haionekani kwa macho ya sasa, katika perspective ya sasa ya historia. Hii ndiyo inapelekea kuibuka kwa watu kama Sheikh Mohamed Said na jitihada zao kubwa za kuihuisha upya historia ya Tanganyika. Kwenye history tunasema, tunaita reconstruction of the past. Hoja ya kuihuisha kale yetu, reconstruction of the past, ni dhana yenye mashiko, kwa sababu bila historia mwanadamu anakuwa amekosa kioo cha kujitazama na kurekebisha vizuri uso wake. Sheikh Mohamed Said kuihuisha historia ya Tanganyika na Tanzania kwa kuweka wazi juhudi, michango na harakati za Waislamu katika kuijenga nchi yetu. Pia ni kazi inayolenga kuonyesha tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Katika kitabu cha Rajabu Ibrahim Kirama kinaelezea historia ya mwanaharakati na jemedari wa vita kutoka katika kabila la Wachaga wanaoishi maeneo yanayozunguka mlima Kilimanjaro kama vile maeneo ya Machame, Kibosho, Old Moshi na maeneo mengine. Hoja kubwa ya mwandishi ni kuwa pamoja na mazingira kuwa magumu katika maeneo haya yanayozunguka mlima Kilimanjaro, kwa mfano ugumu kutokana na kuwepo kwa dini za kimila, vita vya makabila ya maeneo haya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu katika jamii za Wachaga na makabila jirani, pia pamoja na uwepo wa taasisi imara za dini ya Ukristo ambao ulikuwa umeingia Machame tangu mwaka 1890 na vile vile utawala wa kikoloni, bado Uislamu uliweza kupenya na kuingia katika maeneo haya mnamo mwaka 1930. Ukisoma muundo wa kitabu hiki kinachozinduliwa leo kina sura tano kwa maana ya chapters. Sura ya kwanza ambayo ndiyo ndefu zaidi inazungumzia historia ya Muro Mboyo, baba yake Kirama Rajabu Ibrahim, na harakati zake katika jeshi la Mangi Ndesaruo na uimara wake katika vita. Sura hii inajikita zaidi kueleza maisha ya Wachaga kabla na baada ya kuingia dini ya Ukristo, mahusiano yao na jamii zingine. Sura ya pili inaeleza kuingia kwa Uislamu Machame na changamoto zake kutoka kwa viongozi wa kikabila na mahusiano ya Mzee Rajab Kirama na Sharif Mohsin. Huyu ni bwana ambaye alikutana na Mzee Rajab na inasemekana ndiyo aliyemshawishi na kumfanya kuingia katika Uislamu, na ujenzi wa msikiti wa kwanza kabisa kujengwa katika eneo la Machame mwaka 1930 na mafanikio mengine. Sura ya tatu inaelezea ukoo wa Marua. Bahati nzuri wakati nilikuwa nasoma Marua ikaja kichwani jina la staff wetu hapa, kumbe na yeye anatoka katika familia hii, Brother Nabil. Kwa hiyo historia ya ukoo wa Marua, familia ya kwanza kutoka watu walioingia katika Uislamu kabla ya Mzee Rajab Ibrahim Kirama, na hawa watu waliopata Uislamu nje ya Kilimanjaro. Wengi walipata wakati wako uhamishoni, aidha Mombasa, maeneo ya pwani, ndio walikwenda kupata Uislamu.
Sura ya 4 inaeleza historia ya Mzee Rajabu Kirama, harakati zake baada ya kuingia kwenye Uislamu, mahusiano yake na kukutana na baadhi ya mashekhe wakubwa akiwemo Sheikh Hassan bin Amir, mwanaharakati na mujaddid wa zama. Kazi zake dawa ikiwemo kustawisha maulid na zawia katika maeneo yanayozunguka mkoa wa Kilimanjaro, ujenzi wa shule na kadhalika. Sura ya 5 inaelezea historia ya Sheikh Abdallah Minhaj kutoka Zanzibar, mwalimu wa kwanza aliyepelekwa kwenda kufundisha dini, namna gani alivyoweza kama alivyosema Profesa Sadi, huyu bwana aliozeshwa ili asirudi Zanzibar, akapewa mke. Namna gani practice katika dini ya Uislamu, kwa mfano maulidi, zilivyobadilisha maisha ya Waislamu na kusambaa kwake, mshikamano na Waislamu wa Machame na maeneo mengine ulivyosaidia na kupunguza uhasama na serikali ya kikoloni na dini ya Ukristo. Pia anatajwa Sheikh Sharif Said Omar Abdallah, the Sage of Moroni, kama anavyojulikana kwa jina la Mwinyi Baraka. Katika tahkiki sehemu kubwa ya mchango wa kitabu hiki hasa kwa sisi wanahistoria inapatikana kwenye sura ya kwanza. Kwa sisi wanahistoria, asset kubwa sana kwa wanahistoria ni evidence, ushahidi. Na ushahidi unategemea sana vyanzo vya ushahidi huo. Wanasema utajiri mkubwa wa mwanahistoria ni evidence. Kwenye kitabu hiki mwandishi anaonyesha vyema ushahidi wake alipoutoa, ambapo kwa kiasi kikubwa ni oral sources kutoka kwa watu wa karibu, hasa hasa familia na watu ambao wamezunguka jamii ile, and written sources na sources zilizoandikwa. Pamoja na kuwa sehemu ya ushahidi ni maandishi yanayoandikwa na wakoloni, lakini katika swala la methodolojia mwandishi ametoa mchango mkubwa sana. Ndiyo maana tunasisitiza vijana, nilikuja na vijana wangu hapa wanaosoma kozi ya Philosophy and Methodologies of History, kukisoma kitabu hiki kwanza kuambia waje wasikilize, lakini vile vile na wasisitiza wakisome, kwa sababu ni jana tu tulikuwa tunasoma habari za sources of history, how history is reconstructed. Evidence ndio kitu cha muhimu, na katika kitabu hiki sura ya kwanza tukisoma, Sheikh Mohamed Said ameelezea namna gani is oral tradition and written sources zimekuwa mchango mkubwa katika kuiandika historia ya Uislamu kule Uchagani. Swala jingine kwenye tahkiki ni ujumbe ambao nadhani mwandishi alitaka kuufikisha kwa hadhira ya kwamba Waislamu wanao uwezo wa kuandika historia yao wenyewe kwa sababu sources zipo, vyanzo vya kupata hizi habari tunazo. Ujumbe huu hauwezi kuupata kwenye kitabu. Ukisoma kitabu hiki nimesoma, huwezi kukutana na ujumbe moja kwa moja, lakini ili upate ujumbe, njia rahisi ni kuingia kwenye akili ya Mohamed Said. Lazima umjue kwanza namna na staili anayoandika vitabu vyake, utajua nini anachotaka kuki. Pia amefanikiwa kuthibitisha hoja yake ya kwamba pamoja na ugumu wote bado Mzee Rajab Kirama na wengine walioweza kupenyeza mafundisho ya Uislamu katika jamii za Wachaga na maeneo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro. Moja katika mambo ambayo nimeyapenda mimi katika kitabu hiki ni namna mwandishi alivyoeleza kuenea kwa Uislamu. Mwandishi Sheikh Mohamed Said ameeleza kwa uzuri zaidi aina ya Uislamu wa awali kuwepo Tanganyika na pwani ya Afrika Mashariki, namna ulivyopelekwa na namna ulivyosambazwa. Usufi umechukua nafasi kubwa katika kuenea kwa Uislamu Tanganyika. Kwa mfano, uwepo wa zawia zilizosimamiwa na mashekhe wakubwa Tanganyika, Burundi, Mombasa na sehemu zingine. Sherehe za Maulidi katika maeneo mbalimbali ya mikusanyiko yake pamoja na misafara na athari zake. Mwandishi ameweza kuvunja dhana ya mitazamo mipya ya kizazi cha sasa na mapokeo yake kuhusu aina ya Uislamu uliokuwepo Afrika Mashariki na walioimarisha na kustawisha dini ya Uislamu kabla ya uvamizi na milengo ya itikadi kali miongoni mwetu.
Eneo gumu katika tahkiki ni kueleza mapungufu au madhaifu ya kazi ya mtu, hasa mtu mwenyewe akiwa Sheikh Mohamed Said. Ukisoma kazi yake utagundua mambo kadhaa ambayo mimi nadhani yanahitaji maboresho. Kwa mfano, ni ngumu sana kuona tasnif au thesis yake kwenye hiki kitabu. Kadhalika lengo kuu pia halionekani, huwezi kuliona moja kwa moja. Labda njia rahisi ya kufahamu ni mpaka uingie kwenye mawazo yake pamoja na kazi zake za nyuma au alizowahi kuzifanya. Mbili, pamoja na kwamba mwandishi ametambua na kutumia evidence hizi ambazo nyingi ni primary source kama vile barua, lakini tunadhani ni vyema kutambua usahihi wake. Mwandishi anapaswa kwenda mbali zaidi kufanya critique kwa maana criticism, kwa maana both internal and external criticism to verify the authenticity and the reliability of the sources. Lengo ni kuweza kutofautisha kati ya kazi ya kifasihi na kazi ya kitaaluma. Pia tunadhani kuna haja ya kazi ya mwandishi kuipitisha kazi hii kwenye mikono ya wanataaluma wa historia ili kuitoa kwenye staili ya uandishi ambayo ni very conscious. Mimi nimebahatika kusoma historia, maandishi kadhaa ya Brother Mohamed Said. Amekuwa anaandika historia ya kuconscientize society kuhusu umuhimu na namna watu wanatakiwa waandike historia. Sasa aina hii ya uandishi wa historia ambao ni conscientization, mara nyingi staili hii hukosa historical analytical tools, and in turn the author produce a very descriptive and a narrative history. Matatizo haya ni common hasa kwa watu wanaoandika ethno history au history of ethnic or religious group. Matatizo haya hupelekea pia kujirudia rudia kwa maelezo kama ambavyo imetokea katika kazi hii. Kwa mfano, maelezo ya paragrafu ya pili ukurasa wa 6 yanafanana na maelezo kwenye ukurasa wa 11 paragrafu ya kwanza. Na maeneo mengine, kwa mfano ukurasa wa 26, hapo hapo kuna maneno ambayo ukiangalia yanajirudia. Mwisho kabisa, nafurahi kuwa sehemu ya watu awali kukisoma kitabu hiki, pia kwa kufanyia tahqiqi kama nilivyosema awali kuwa ipo haja ya kutambua mchango wa Sheikh Mohamed Said katika kuiunda na kuiandika upya historia yetu ili kulinda turathi yetu. Naomba Mwenyezi Mungu kuwa siku tutakapokutana tena Sheikh Mohamed Said au siku nyingine utakapoalikwa hapa kuja kusikiliza machapisho au uzinduzi wa kitabu, basi iwe ni uzinduzi wa kitabu kinachoandikwa kuhusu mchango wako. Ninashauri watu wakisome kitabu hiki, hasa vijana wanaosoma history, ili kutoa feedback kwa mwandishi. Ukisoma una uwezo pia wa kurudisha feedback kwa aliyeandika. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza na ishukuru MUM kwa kunialika hapa na kunipa nafasi ya kukizungumza kitabu cha Rajabu Ibrahim Kirama, Jemadari wa Vita kuwa Jemadari wa Uislamu. Jana nimempigia simu Profesa Njozi kumuuliza, bwana, sasa mimi niseme nini? Akaniambia, nitakuwa nimefanya utovu wa adabu nikuambia wewe uzungumze nini. Ikawa kaniweka njia panda, kwa sababu kuzungumza mbele ya watu wasomi si jambo jepesi, kwa sababu kila neno unalotoa litatiwa kwenye mizania. Namshukuru sana ndugu yangu Sheikh Fadhil kwa kunionyesha sehemu ambazo laiti zikifanyiwa kazi kitabu kitakuwa bora zaidi, na inshallah hili nimelichukua, na Mungu akijalia, kama tutapokwenda kwenye toleo la pili, hizi sehemu tutazipitia na nitamuonyesha ili tupate kazi ambayo inaweza kusimama vizuri. Hiki kitabu chanzo chake ni hauli ambayo ilifanywa mwaka 1919, 2019. Kila mwaka toka tufariki mzee Rajabu Ibrahim Kirama, wanaye huwa wanafanya hauli, na safari hii wanasema hiyo ninayokuambia hauli ilikuwa ilinoga sana, kwa sababu walimleta mtu kutoka Arusha kuja kueleza historia ya mzee Kirama. Basi wanafamilia wakahamasika, wengine ndio mara ya kwanza wanasikia jambo hilo, wakasema kwa nini hatuandike kitabu? Na hiki kitabu ndio kikawa ndio tumeienzi historia ya mzee wetu na waliotangulia sisi katika Uislamu hapa Machame, ikawa inafahamika. Na ninapenda kuambizeni kuwa hiki kitabu ikazua fikra nyingine kuwa ule msikiti wa mzee Rajabu, na jina lake ndio msikiti wa mzee Rajabu, uboreshwe na historia yote, nyaraka zake zote na vitu vyote vitafutwe mahali pale, iwekwe, iwe kumbukumbu, watu waweza kupita na kuangalia. Basi mimi katika kikao cha kwanza cha kuzungumza kitabu akanambia kuwa sisi ukoo wetu una historia ndefu, inakwenda karibu miaka 300, lakini haijaandikwa, imehifadhiwa kwenye vichwa vya watu. Na wakanishauri nende nikamuone Mama Ali. Wasema Mama Ali yeye sasa hivi katika ukoo wetu ndio anayejua vizuri historia hiyo. Basi wakati natoka Moshi na kwenda Machame, ilikuwa ndo mara yangu ya pili mimi kufika Machame, nilikuwa nimeshafika kabla, lakini sikuwa ninajua ile nguvu ya Uislamu ilikuwa pale. Tunapita na gari, yule kijana anaweza kuwa huyu ni kitukuu, anaambia unaona ile nyumba, ile nyumba shangazi Halima, unaona nyumba ile, ile nyumba ya mjomba Abdul Qadir. Kote kule ananipa majina ya Uislamu. Tukaenda nikapokelewa na Sheikh Idrisa Rajabu Ibrahim Kirama, maskini Mungu, yeye ndo alinisaidia sana kupata hizi nyaraka, na baada ya kukamilisha hizi nyaraka akaugua na hakuchukua muda akafariki. Mungu amrehemu inshallah. Nilipokwenda kumwona Mama Ali, nimefuatana na mdogo wake huyu, nimemkuta bibi mtu mzima ana miaka 85, na nilivutiwa na nyumba yake, nyumba yake nzuri sana ya kisasa, na nikajua hakika hawa walikuwa watawala toka enzi hizo, kwa sababu yeye ananiambia mimi, yani yeye asema mimi upande wa mama yangu ni upande wa ukoo wa Mangi Shangali, mama yangu akiitwa Makshani Shangali, na upande wa baba yangu mimi ni mjukuu wa Muru Mboyo ambaye alikuwa ndio jemedari wa majeshi ya Mangi. Inapotokea vita, yeye ndio alikuwa anaongoza yale majeshi kwenda kupambana na adui. Sasa Mama Ali anaanza historia hii, anayo ile ya miaka zaidi ya 200 iliyopita kwenye kichwa, na anayo sasa, anaanza ile ambayo unaweza kusema imewezwa kuandikwa kuanzia mwaka 1800 pale wamishonari kutoka Leipzig Society Ujerumani walipoingia Uchagani, na yeye kapokea kutoka kwa baba yake, na baba yake kapokea kutoka kwa baba yake, na baba yake kapokea kutoka kwa baba yake. Lakini baba yake Rajabu Ibrahim Kirama alichofanya yeye ni kuwa akawaeleza watu Na watu wakaandika. Na kwa kuwa yeye mwenyewe ameshiriki katika harakati hizi, ikawa yeye vile vile ameeleza yale ambayo kayaona wakati yuko mdogo, wakati wanaingia sasa wazungu Kilimanjaro katika baada ya ule mkutano wa Berlin wa mwaka 1886. Lakini kitu ambacho mimi kimenigusa sana, kwanza nimemkuta Mama Ali amekaa chumbani kwake, chumba kikubwa, na kwa kuwa alikuwa anaumwa, nadhani wamefanya kama vile chumba na ndio varanda yake, kwenye makochi pale, nimekuta ameshika kitabu cha dua anasoma. Na tulipoanza mazungumzo ya baba yake katika tafiti zangu zote zilizofanya, kuna tafiti ambayo imehangaisha akili yangu kama tafiti ya kitabu hiki cha Rajabu Ibrahim Kirama. Ni kuwa kabla sijamuona yeye, nimekutana na watu kabla, wao wananieleza ucha Mungu wa Mzee Rajabu Ibrahim Kirama, kiasi wanaambia huyu alikuwa walii wa Allah, na hawa ni watu hawakupata kumuona Rajabu Ibrahim Kirama, wamemsikia. Nimekwenda pale Arusha, nimemwona Sheikh mmoja jina lake maarufu, naweza kumwongea kumfahamu, anaitwa Sheikh Mtimkavu. Alipojua kuwa nafika kuzungumza naye kuhusu Mzee Rajabu Ibrahim Kirama, akaniambia, Mohamed, sisi hapa kwenye zawia tunapofanya dhikri huwa tunamwomba Allah atuletee Mzee Rajabu Kirama kwenye dhikri hii tudhikri naye. Huyu mtu hajapata kumwona. Na picha ya kwanza mimi ya Rajabu Kirama yeye ndiyo aliyenipa. Akanambia watu wengi wanakuja hapa kuniuliza habari ya Rajabu Ibrahim Kirama, lakini alikuja mmoja akaona fimbo hapa, akanambia hii fimbo ni ya Mzee Rajabu Kirama na mimi ni katika wajukuu zake. Hii fimbo ni aula zaidi kwa nayo mimi kuliko kwa nayo wewe mtu baki. Mimi nikamwambia, akasema mzee mtu hii fimbo si ya Mzee Rajabu, hii ni fimbo tu, fimbo ya kawaida tu iko hapa. Akaambia hapana, mimi nimeambiwa wewe una fimbo ya babu yangu. Akaambia basi kama wewe unahisi kama hii ni fimbo ya babu yako na unaitaka, mimi sitakuzuia, mimi nakupa ichukue. Lakini akasema, akamwambia maneno haya ambayo mimi yamenigusa sana na ningependa na nyinyi myasikie. Akamwambia, mimi Mzee Rajabu Kirama sikupata kumuona, nimemsikia kama wengi tulivyomsikia, lakini nachotaka kukwambia, Rajabu Kirama hakuwa vile kwa sababu ya hii fimbo. Hapana, Mzee Ibrahim Kirama amekuwa vile akafanya yale yote kwa sababu yeye alikuwa mkweli kwa Allah, alikuwa mcha Mungu na Allah akampenda Mzee Rajabu. Ndio maana unaona mpaka leo tunamtaja, miaka na miaka imepita tunamtaja, na athari zake mpaka leo zinaonekana. Kwa hiyo chukua hiyo fimbo, lakini jitahidi katika ucha Mungu uende na wewe ukawa kama babu yako. Sasa ananihadithia Mama Ali historia ile, ananiambia visa vya baba yake akiwa safari, na ananieleza mazungumzo mengine kwa lugha ya Kiarabu. Mimi sijui Kiarabu, lakini anavyozungumza mimi nahisi huyu mtu ana ujuzi mkubwa wa lugha ya Kiarabu. Na wakati naondoka tunaagana, akaniombea dua. Sikustahimili. Pomaliza nikamwambia Mama Ali, mimi nataka kujua Hii lugha ya Kiarabu na hii Qur'ani, watu wengi sana wanaathirika katika usomaji wa lugha yoyote kwa namna ya ile lafidhi ya lugha zao, zile vernacular si maalum, wala huwezi kujua kama huyu ni Mchaga wa Machame anakusomea wewe ama anakusomea aya. Akaniambia Muhammad, tena huku manake shingo ametoa kwa furaha, akaniambia mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Abdallah Minhaji, ndio alinisomesha mimi Qur'an. Baba baada ya kujenga msikiti, tutakwenda kuona, akajenga na madrasa, akajenga na shule. Mimi nimesomeshwa Qur'ani na Sheikh Abdallah Minhaji. Chapter mwisho kueleza Sheikh Abdallah Minhaji, na utaona ile athari aliyoacha. Alikuja kusomesha pale, kaletwa na Sheikh Hassan bin Amiri mwaka 1946. Sheikh Mzee Rajabu Ibrahim Kirama alikwenda Zanzibar mwaka 31 kutafuta walimu na kutafuta msaada kwa Waislamu Machame, na alirudi na Sheikh Hassan bin Amiri akaitizama Machame Sheikh Hassan. Lakini wakati ule mwaka 30 wanasema mpaka kufikia mwaka 1939 Machame yote, Chaga yote ilikuwa Ukristo umeenea kwa nguvu kubwa kabisa. Sheikh Hassan hakurudi na jibu kuwa hapa tutafanyaje, lakini waliendelea kuwasiliana, na nadhani shida ambayo ilimkuta ni kuwa tunaingiaje Machame katika hali ile. Ukifika Machame utaona ilo kanisa mkuu lilojengwa, jengo kubwa, posing building, na utahisi ile nguvu, na utakwenda kuona msikiti wa Mzee Rajabu, haviko mbali. Na wakati tunatembea pale, yeye marehemu Idrisa ananiambia hapa ndio ilipokuwa baraza la Mangi Shangali mwenyewe. Ananiambia huku kote huku, hii ardhi ilikuwa ardhi yetu sisi, na ilikuwa na ardhi ya Mangi vile vile. Hizi kombi zilikuwa na nguvu sana hapa, lakini kilichokuja kuwachanganisha ni pale Mzee Rajabu sasa alipokutana na Sharif Muhsin Machame. Msikiti wa Moshi mjini umejengwa mwaka 1899. Ulikuwa msikiti mdogo na umeshajengwa mara tatu, lakini kwa kuangalia ile nguvu iliyokuwa mlimani, wale Waislamu wa Moshi mjini hawakufanya juhudi yoyote kufikisha Uislamu pale juu. Sasa alipokuja Sharif Muhsin alipokewa na Liwali Minjanga Musa, ambaye mwanaye alikuja kuwa liwali, ndio mlalo wa mwisho tena Moshi pale. Akawa anatembea naye Kilimanjaro ile kuwafikishia watu neno la Allah. Ndipo alipofika Nkuu, kulikuwa na kimsala, kulikuwa na shamba la mkonge pale, na Wasomali walikuwa wanafanya biashara, wameweka kijihoteli kidogo pale na vijiduka wafanya biashara, na wana kimsikiti kidogo na swali pale. Ndio pale Mzee Rajabu Ibrahim Kirama alipomsikia Sharif Muhsin anamzungumza Allah na kumpokesha. Na angalia katika mambo ambayo ni ajabu sana na mimi yanastajabisha, hao huu ukoo wao wakina Nkya wengi hawakukubali Ukristo, wao walibaki kwenye dini zao za asili mpaka siku ile walipomwona Mzee Rajabu ameslimu na akaanza harakati. Ameslimu akiwa na watoto wanane.
Na mwanaye mkubwa alikuwa anaitwa Salim Rajab Kirama. Huyu bwana kila alipoweka mguu baba yake, nyayo alifuatia ilikuwa yake yeye. Amefanya makubwa sana, na hii inatoa kama changamoto kwa wanahistoria wa MUM. Huyu mtu wamfanyie utafiti na yeye umwandikie nini kafanya. Shule zote zilizokuja kujengwa, basi mkono wa Ibrahim Kirama na wa Mzee Salim upo mchango wake. Alipokufa baba yake, yeye alichofanya alichukua nyaraka zote za baba yake akatia kwenye gunia, akafunga vizuri, akaweka kwenye nyumba ya gari lake. Mekaa pale kwa takriban miaka 90, zile nyaraka zina miaka 90, na wakati ule anafariki zimekaa sasa ni miaka 60, hazikufunguliwa na mtafiti yoyote. Na kazi kubwa ilikuwa kwa Sheikh Idrisa kuanza kufungua gunia lile na kutoa nyaraka moja moja, anasoma hii ya biashara weka pembeni, hii ya Waislamu kwa pembeni. Na aliponiletea zile nyaraka mimi nikazisema zile nyaraka, wallahi nilishukuru Mungu. Na katika kueleza hizi nyaraka miaka 90, nimemweleza scientist mmoja, akaniambia, Mohamed, nyaraka ya miaka 90 unazo? Nikamwambia naam, nazo. Akaniuliza, wewe hizi nyaraka zilihifadhiwa vipi? Nikamwambia hizi nyaraka zilihifadhiwa kwenye gunia. Akaniambia ndio maana zimeweza kudumu kipande hicho. Akaniuliza, wewe nyaraka hizo unazishika vipi? Nikamwambia mimi nazishika tu na mikono. Akaniambia wenzako wameziweka hizi nyaraka, wewe sasa ndio unakuja kuzivuruga, utaziharibu. Hizi nyaraka zinatakiwa ziwe digitized, ziwekwe na sasa zikawekwe mahali ambapo mtafiti yoyote anaweza kwenda kuzisoma na akazitafsiri. Nusu saa nzima amekaa ananipa mhadhara kuhusu nyaraka, na imesadifu kama huyu ni kaka yangu mkubwa mimi, yeye ni profesa wa genetics. Akanambia wewe sasa ndio unaziharibu hizo nyaraka. Na mimi nimezichukua zile nyaraka, nimezifunga vizuri, sizigusi tena, nimeziweka, kitabu kimekwisha, na wakabidhi wenyewe wazifanya wazidigitize na zihifadhiwe. Sasa Rajabu ibn Kirama alipata misukosuko mingi mingi sana, na unaweza kusema Allah ndio amemnusuru. Mama Ali anasema mwaka 1930 aliomba kibali, na ukisoma hizo barua Mtanzania unasoma dari shajara, maanake kuna tarehe, majina ya watu, nini kilitendeka. Mangi wakati ule alikuwa Abdel Shangali, na yeye na Abdel Shangali wote ni katika watoto wa watawala. Akamwambia, mimi siwezi kuruhusu Uislamu uingie kwenye nchi yangu. Nikisema nchi unaweza kupata tabu, lakini ukisoma kitabu hiki utakuta nimeeleza kuwa Wachaga wakijiona kama wao ni taifa kabla ya Tanganyika sisi na mipaka ile hatukuwa tunajitizama, wazee wetu wanajitizama kama taifa, lakini Wachaga wakijitizama kama taifa, wana mipaka, wana lugha, na ile ardhi ambayo Mungu amewapa Wachaga, ile ardhi ambayo inamea, ilikuwa ardhi ambayo imewanufaisha sana Wachaga, kiasi ambacho walikuwa wanahisi hawamhitaji mtu mwingine nje ya mipaka yao. Akamwambia, mimi siwezi kuruhusu hapa Uislamu kuingia kwenye nchi yangu, kwa sababu baba yake Mangi Ndesaruo Mamkinga, yeye ndiye aliwapokea hawa Leipzig Mission pale Machame, na aliishi nao vizuri kwa hisani kubwa kuanzia mwaka 1839. Sasa piga hesabu mpaka unakuja mwaka 1930, anakwenda mtu anamwambia anataka kuleta Uislamu hapa. Fikiria wewe mwenyewe ule mshtuko ambao yeye amepata, na anajua Moshi uko Uislamu, lakini Kilimanjaro mlima Uislamu ukupanda kwenye mlima pale kote ilikuwa Injili inatawala. Akahangaika kwanza, alikuwa Mombasa, akamwona DC wa kule. Kumbe zamani ama DC wanatazama tu kuwapa karibu, anatoa. Akamwambia nenda kwa Mangi. Akamwambia mimi sikupi. Lakini kufanya kisa kirefu kifupi, mwishowe ilitoka ruksa, kwa sababu alipokuja Dar es Salaam alikutana na Governor George Stewart, utamwona ndani wa watoto wake na wajukuu na watania, naambia hivi, siku George Stewart alipokutana na mzee Rajabu Kirama alijua kama yule ni kamanda, kama alikuwa kamanda yeye alikuwa anafahamu, wanacheka. Ikatoka amri kuwa waruhusiwe Waislamu kujenga msikiti, na hoja ya mzee Rajabu Kirama akisema kuwa huu Chaga ni nchi huru, sisi Waislamu tuna haki ya kuabudu Mungu tunayemwamini kama wao walikuwa na haki ya kuamini Mungu wao. Mantiki inaingia. Kwa hiyo akajenga ule msikiti. Kama kesho anataka kufungua msikiti, leo likaja kundi la watu wakawa wanavunja uzio. Kirama alikuwa pale na wanaye na baadhi ya Waislamu wakataka kwenda kuwakabili wale, akawaambia hapana, msifanye hivyo, huu ni mtego, sisi tutadai haki yetu kwa amani na kupitia mahakama. Ikawa ile jambo shari ile imeepukika na msikiti ukawa umefunguliwa na watu wanaswali. Kwanza wanasikia pale Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwadhini alikuwa anapanda juu ya mti ili sauti ienee. Ikawekwa njama kuwa huyu mtu hawezekani, lazima tumtoe duniani, tuepukane na shari yake. Sasa unasema ile siku ya siku ambayo ilipangwa, siku hiyo yeye alikuwa amekwenda kuzungumza kwa mke wake mmoja kwa muda mrefu usiku. Baadaye ndo akakwenda kwenye ile nyumba ambayo ndio siku hiyo ndio zamu yake kulala pale. Anafika nyumbani kwake, anakuta watu wamejibanza kwenye ukuta na wana silaha, pinde, mikuki, mapanga, lakini wote wamelala usingizi. Akaenda yeye akachukua zile silaha, akawaamsha wanaye, zikaingizwa ndani, akawaamsha wale watu, akakaa nao mpaka asubuhi. Na asubuhi akanywa nao chai, akawafunga kamba, akawa anawaongoza kwenda kwenye baraza la Mangi. Na siku ile palikuwa na uvumi kuwa leo patatokea jambo kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamehudhuria baraza ya Mangi, wakafurika mpaka nje. Katika vitu ambavyo vilikuwa vikiwaudhi baadhi ya watu pale pamoja na Mangi mwenyewe ni kuwa Mzee Rajabu alibadilisha mavazi yake. Alikuwa akipiga kanzu, anapiga na kilemba na kifunga staili ya Omani, ana makubadhi chini na anashika fimbo. Na bahati mbaya sana, hiki ni kisa kingine pekee kwenye kitabu. Mzee Rajabu Kirama alikuwa akizungumza Kichaga, anazungumza kwa lafidhi ya Kikibosho, na Wakibosho Na Wamachame ni maadui wakubwa sana. Wanasema Machame hajengi nyumba mlango kaelekeza Kibosho. Ameniambia Profesa Hassan, bwana, ungetuwekea kwenye kitabu na picha. Mtu unaposema Old Moshi anajua hiyo Old Moshi, unaposema hii Machame, unaposema Kibosho mtu anajua hii hapa. Inshallah katika toleo lijalo, inshallah tutakapochapa hayo tutayafanya. Akizungumza anazungumza kwa lafidhi ya Kikibosho, lafidhi ya adui, wale wanachukia sana. Alikuwa anaingia sasa katika barza ile, watu wanashangaa kwa sababu zilikuja habari kwa huyu mtu kapelekewa wauaji, na habari zitazokuja hapa ni kuwa Mzee Rajabu Kirama ameuliwa na ndio utakuwa mwisho wa Uislamu. Basi kule Mangi anamuona Rajabu anaingia katika baraza, imejaa watu kama hivi, anakuja na wale kawafunga kamba, anamuuliza kwa Kichaga, Rajabu, kitu gani? Rajabu akasimama, akaingia akasimama, mara anahadithia, anatazamana uso uso kwa macho, na anazungumza naye kwa ile lafidhi ya Kikibosho ambaye yeye apenda kusikia. Naambia wewe. Ndio hapo watu wengi wanasema kuwa ilikuwa kama vile alimwapiza, alimwambia wewe umekuwa Mungu leo unaamuru nani aishi nani afe. Na akasema, akatoa hotuba ndefu kidogo, na alipomaliza wale watu walisimama wakamshangilia Mzee Rajabu, na wanasema siku ile watu 10 walisilimu. Kuanzia hapo sasa ikawa Mzee Rajabu anazungumza lugha ambayo watu wanaielewa. Ikawa sasa anapigania shule, anapigania na walimu waje, na alifanikiwa. Mwaka 44 alirudi Machame Mkuu ameongozana na Sheikh Hassan bin Amiri. Mimi katika kumsoma kwangu kote Sheikh Hassan bin Amiri sikujua kama alikuwa karibu na Mzee Rajabu Ibrahim Kirama, na ninasikitika kuwa wanahistoria wamempuuza Mzee Rajabu. Mzee Rajabu alikuwa na waandishi wawili, watu muhimu katika historia ya Uchagani, Petro Njau na Joseph Merinyo. Siku hizi yuko Google, watafuteni na watu mwajua walikuwa nani hao. Watu barabara. Hawa ndio walikuwa waandishi wake, wanaandika barua zake kwa Mangi, wanaandika barua zake serikalini. Sasa utajiuliza huyu mtu alikuwa na nguvu gani kiasi hiki? Na hata 52 walipokuwa Wachaga wameamua sasa wanataka wawe na kiongozi kuchaguliwa. Hii ni nchi bwana, sio mtu kwa ukoo tu. Sisi Wachaga wenyewe tumchague kiongozi. Wataka Mangi huyu mmoja, Paramount Chief Mareale. Ziko barua Mareale anamwandikia Mzee Rajabu Ibrahim Kirama, Mzee Rajabu Ibrahim Kirama anamwandikia Thomas Mareale. Thomas Mareale ni katika machifu wakubwa sana waliokuwepo katika Tanganyika, na ni ukoo wa Marangu ulikuwa una nguvu sana. Basi hawa wote walikuwa wanaona fahari wao kuwa karibu na Mzee Rajabu Ibrahim Kirama. Hata katika kitabu nimeeleza maulidi ya mwaka 52, waheshimiwa wote wamealikwa pamoja na Chief Abdel Shangali ambaye yeye ndio alikuwa mjumbe wa Legico, ile bunge la kutunga sheria la Kiingereza, ndio alikuwa chief wa Afrika kwanza kuchaguliwa kwenye Legico. Alihudhuria, na watu walikuwa katika hadhira kama zile. Watu wote watatambulishwa kutoka meza kuu. Mzee Rajabu akitambulishwa, watu wanakimbia, wanamchukua, wanamweka mabegani, wanamzungusha uwanja mzima, huku ikipigwa takbiri uwanja mzima, na wanasema maziko yake yalikuwa Hajapata kutokea Machame alipokufa Mzee Rajabu. Na wakati anaumwa pale hospitali, Petro Njau alikwenda kumtizama rafiki yake, kaingia ndani, kamkuta Mzee Rajabu hali yake, kajua huyu haponi. Wazee wote wa Uchagani wamekuja pale, wanasema tumekuja kumsindikiza mwenzetu. Tizama Uislamu kwa muda mfupi ulivyoweza kuwa na nguvu, na huyu ndio kiongozi wao. Hao wengine si Waislamu, lakini ule uongozi wake na ule uadilifu na ile kazi alifanya, kila mtu alikuwa anatambua umuhimu wake. Mzee Rajabu anasema yeye alikuwa analima kahawa, anasema yeye alikuwa hauzi kwenye cooperative, yeye alikuwa anapeleka moja kwa moja Kensiu, na fedha zake anasema alikuwa zikiwekwa na general manager wa Kensiu anaitwa Bennett. Akaja na nyimbo akaimba, anamwita Mzee Rajabu Tembo. Wa tembo anaanguka tembo sasa hivi, nani atakayeweza kumnyanyua tembo? Utaiona nyimbo nimeandika kama nilivyoelezwa na maneno yake. Lakini ningependa hapa nimweleze baba yake Mzee Rajabu Muro Mboyo, Jemedari Muro Mboyo. Huyu bwana aliondoka Moshi, aliondoka Machame akienda uhamishoni Old Moshi kwa Mangi Rindi Mandara baada ya kukataa kufanya mauaji ya kumuua mmoja wa watoto wa Mangi kwa kuwa hakutakiwa achukue kiti kile. Hii 1800. Na Mama Ali anaeleza kisa hiki akiwa na habari zote. Huyo anatakiwa kuliwa ndio babu mzaa mama, na huyu anatakiwa kuwa ni babu mzaa baba. Ananipa habari, mimi nasisimka. Ananieleza zile siasa politics zilizokuwepo wakati ule na vipi babu yake alivyomnusuru babu yake mzee mama kwa kukataa kutimiza ile amri, na ikabidi yeye aondolewe pale ende Old Moshi. Na Old Moshi kule siku ile tunazungumza, akaniambia, akasema, Bwana Mohamed, babu yangu alikuwa na urafiki na missionary mmoja muhimu sana katika historia ya Ukristo hapa. Akaniambia anaitwa Kutman. Nataka spelling hajui, spell vipi? Ikanipa shida sana kuniambia kuwa ni mtu muhimu, na akaniambia na walikuwa marafiki wakubwa kiasi, babu alimpa ardhi. Akaniambia sikiza, sikiza Kutman, mimi siingii Kristo, lakini mimi sikupingi, ardhi hii jenga kanisa lako. Mimi nikaondoka mpaka Kidia Mission Old Moshi, na njiani nikaliona kaburi la Mangi Mbeli. Huyu aliuliwa na Wajerumani. Meli kafa akiwa na umri wa miaka 40 tu, kijana. Na ugomvi ni kuwa alipokufa baba yake, zile ardhi ambazo wamisheni wamechukua alikwenda kuzidai, akamwambia hizi ardhi mmechukua bure, tunataka hizi ardhi mtoe fidia. Hapo ndio alipoanza ugomvi, na walifanya vita, na huwezi kuamini walimshinda Mangi Mbeli. Na mimi nimeitizama ile terrain, nimetizama ule msitu wa Old Moshi, jinsi msitu ulivyoshona, nikasema hawa, na alikwenda kupigana naye alikuwa ni Von Wissmann. Huyu Von Wissmann mtamkuta kwenye kitabu cha Sykes, ndio aliyekwenda Mozambiki kuwachukua kina Sykes na kina Plantan kuwaleta Tanganyika, na akaenda kuwachukua Wanubi Darfur kuja kutengeneza jeshi kupigana na Abushiri na kuja kupigana na Mkwawa. Angalia changamoto za ukoloni, angalia. Basi Meli ilibidi wenzake wamsaliti, ndio wakakamatwa.
Na walipomnyonga, kitanzi kimeingia, kitanzi kinashuka, anavutia roho kwa muda mrefu, akasema huyu hafi, wakaamua kumpiga risasi ndio akafa. Sasa mimi nifika Kidia Mission pale, nikauliza maswali, akasema hapa alikuwepo mzungu anaitwa Bruno Gutmann. Roho ikapiga. Nikisema huyu Bruno Gutmann ndio yule Gutmann ambaye Mama Ali kashindwa kunipa. Akaniambia Bruno Gutmann alikuja hapa 1902 na wazee wetu walimpenda sana kwa sababu kaja hapa anasema lugha ya Kichaga kama Mchaga. Wazee wetu wakampa jina, mimi bahati mbaya siwezi kulitamka kwa Kichaga, maana yake babu wa Wachaga. Ameandika vitabu zaidi ya 30, lakini pita kwenye nyaraka hakuna mahali popote amemtaja Ibrahim Kirama Muro Mboyo, hakuna mahali popote. Na wauliza, mnamjua nyinyi Muro Mboyo? Hapana, tumfahamu. Ndio pale naposema kusema Profesa Sadi kuwa lazima sisi tuandike historia zetu. Kama hatutoandika historia zetu, hatutokwenda popote. Tutakuwa watu ambao hatuna historia, na kama hatuna historia tunajivunia nini? Leo sisi tunajivuna Waislamu kwa sababu sisi tumeshapigana kwa silaha na Ujerumani na kweli tulishindwa, lakini ilipokuja kwa sasa uhuru upatikane wa kutumia kichwa, wazee wetu wakaanzisha African Association, wakaanzisha TAA, historia ambayo mpaka leo inawapa shida, hawajui wafanye nini. Kweli wanajua ndio ilivyokuwa, lakini kuikubali inakuwa tabu. Nadhani nimalizie hapa kama mtaridhia, kwa sababu kama ni kuzungumza naweza tukazungumza mpaka magharibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetakiwa kwa niaba ya wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kutoa shukurani.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetakiwa kwa niaba ya wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kutoa shukurani kwa mwandishi Sheikh Mohamed Said. Wakati mwaka 2004 wakati tunakabidhiwa majengo ya chuo hiki na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wakati huo marehemu Benjamin William Mkapa, alikuwa na washauri wawili wa kisiasa, wote wametangulia mbele ya haki. Mmoja alikuwa Kingunge Ngombale Mwiru na mwingine alikuwa Kanal Nsa Kaisi. Sasa huyu Kanal Nsa Kaisi alinipa salamu maalum kuhusu chuo. Nyingine sitazitaja, nitataja ile ambayo ilikuwa munasaba kwa tukio letu la leo. Alisema, mnaanzisha chuo na kupeni ushauri Na nakuombeni muuzingatie ushauri huu kwamba msipofanya utafiti na kuandika historia ya Uislamu na Waislamu hapa nchini, msitarajie mtu mwingine yoyote kufanya hivyo. Andikeni namna ambavyo Uislamu uliingia Kigoma, umeingia Tabora, umeingia Rukwa na maeneo mengine. Nani walihusika katika kufanya hivyo na shughuli zipi ambazo Waislamu walikuwa wanafanya na hatua gani walizichukua, na hivi hayo myafanye wenyewe. Kama mna macho mtagundua, aliniambia, kama mna macho mtagundua kwamba hata yale maeneo ambayo tayari yana historia ya wazi basi yanapuuzwa mpaka, akikusudia magofu na maeneo ya majumba ambayo yatapuuzwa mpaka yatapotea. Na akatoa mfano mmoja wa Kilwa, akasema kuna minara imeandikwa inaweka kumbukumbu wale wanaosoma historia ya yule Askofu Spies ambaye alikuwa adui mkubwa sana wa Waislamu. Katika moja maandishi yake anasema kile nani, a Muslim is a snake on the grass and all Muslims suffer from VD, venereal diseases. Angalia kwenye Tanganyika nani Notes and Records utakuta. Sasa huyu aliuliwa na Waislamu kwa ule uadui wake aliokuwa nao. Sasa kumbukumbu ya yeye ipo, ya huyo aliyekuwa anatukana Waislamu ipo, lakini ya hao Waislamu waliopambana na Wajerumani haipo. Akasema haya, msilaumu watu, mkipata fursa mmeanza chuo, andikeni wenyewe historia ya Uislamu nchini. Sasa kwa kumbukumbu yangu bado sikumbuki kama tuna kitabu ambacho tayari kimeandikwa, yani tangu tumeanza kwa muundo huu aliyokuja nao Mohamed Said. Sasa sijui namna gani nimshukuru Sheikh Mohamed Said, yeye amefungua mlango. Kazi kama hizi ndizo ambazo alihimiza Kanali Nsa Kaisi, na nilimuomba mimi Fadhili Mtani aje afanye tahakiki, kwa sababu nilimtaka na yeye aanze kuandika hiyo historia. Sasa sikumpa time frame, nafikiri tumpe labda miezi 6 na yeye tufanye tuzindue kitabu hapa cha historia ya Kigoma, Uislamu ulivyoingia Kigoma. Kwa hiyo Sheikh Mohamed Said umefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo sisi tulihimizwa na ambayo Profesa Asad alisema pale mwanzo kwamba ni wajibu wetu kufanya na tumehimizwa kufanya, lakini bahati mbaya hatujafanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh Mohamed Said, na kwanza kwa kufanya kazi hii, lakini vile vile kwa kuwa kila tunapokuomba kuja unakuja, na kwa haya ambayo umechukua taklifu ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa jambo hili letu la leo. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana, na wa biqauli dhalika astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.